Hii ni Mtoro TV.
Mimi sina nyongeza, namrudishia mwenyewe Mazinge huyo huyo. Je, umeelewa? Kwa swali lako najibu. Karibu Mazinge.
Mnajua kwa nini nimeuliza? Alafu akaja hapa akajibu kirahisi tu kwamba alikuwa na akili timamu. Mimi nilijua una akili timamu, ndio maana nikakuuliza. Sasa mimi nitakutega swali alafu nitakuacha hivi hivi. Tito 2:13. Mimi unafia hapo sasa.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naam. Safi. Haya, njoo ujibu kama ulivyojibu mwanzo. Sasa uje uwaambie hawa wanaangalia kwenye chaneli zako na hawa Waislamu waliokaa, uje utuambie Yesu ni Mungu mkuu, Yesu ni Adamu wa mwisho. Uje utuambie ni Yesu gani Adamu wa mwisho na Yesu gani ni Mungu mkuu. A. Alafu B, uje utuambie wakati Yesu anakufa msalabani kukukomboeni nyinyi, Mungu alibaki nani?
Takbir! Haya, mimi sitaki kulemba mwalimu, nataka nikuletee mwenyekiti mwenza, umlete mwalimu. Swali kauliza, lakini lina A na B. Na kurudishia mwenyekiti mwenza ajibu kama alivyoulizwa, tusikwepe mada.
Mimi na mwenyekiti, mimi sipotezi muda, lakini bado mwenyekiti utanisamehe. Tumekubaliana swali moja kuuliza dakika 3, kujibu dakika 5. Mazinge kaweka maswali mawili. Je, atapewa dakika 10 mwalimu wangu kuyajibu?
Nitampa Mazinge, yeye ndo kauliza. Unaridhia aongezwe dakika 1, 2, 3 ajibu swali lako?
Jamani, mimi sitaki hata ajibu mawili, aje atuambie tu. Lile la pili natoa. Huyu Adamu wa mwisho aliyekuja duniani ndiyo yule Mungu anayemwabudu?
Mwenyekiti mwenza.
Asante, sasa ameeleweka na tunaenda vizuri. Karibu mwalimu kwa jibu la swali.
Swali la Mazinge dogo sana.
Amen.
Huyu Adamu wa mwisho aliyekuja duniani ndio unayemwabudu? Ndiyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya kubatilisha kosa la Adamu. Ananiondoa kutoka kwenye dhambi ya Adamu. Nitaacha kumwabudu huyo? Ndio maana nikasema hapa tunaongea habari ya msiba mliobaki nao. Maswali yote haya yani ni kuonyesha kwamba nyinyi habari za Adamu wa mwisho kwa sababu hamna. Narudia tena, Adamu wa kwanza aliyekosa yeye ni wa dhambi, na maandiko yanasema ni wa udongo, na nyinyi Waislamu mnamfuata Adamu wa udongo aliye wa dhambi. Sisi tunamfuata Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu anayetoka mbinguni, aliyekuja kubatilisha kosa la Adamu wa kwanza. Nitaacha kumwabudu huyo? Mbona nitakuwa sina akili?
Yes.
Yaani niache kumwabudu aliyekuja kunitoa kutoka kwenye maangamizi ya kosa la Adamu wa kwanza, alafu niache kumwabudu? Mazinge kwa sauti kubwa tena bila kumung'unya maneno, huyo ndio ninayemwabudu.
Amen.
Ndio maana nikifika nikisema asante Mungu kwa sababu umenisamehe dhambi, inakuwa ni 100%. Kwa nini? Kwa sababu huyo Adamu wa mwisho aliyekuja duniani kama mwanadamu, aliyechukua umbile la mwanadamu baada ya kujivua uungu wake ili kuja kunisaidia nitoke kwenye dhambi, anaitwa Yesu Kristo. Nitaacha kumwabudu? Thubutu. Thubutu. Sasa kama wewe Muislamu umebaki na Adamu wa udongo, mkosaji ambaye hata Musa tumesoma kwenye hadithi analalamika, unataka ndio nimfuate huyu, nimwache huyu aliyekuja kuniondoa kwenye dhambi? Ndio maana nimewambia mada ya leo Waislamu, hebu kakaeni mahali, ingia kwenye YouTube channel Bainat DMTV, kaanze kuifuatilia kwa upya. Kuna kitu utaelewa ambacho katika maisha yake yote ya Uislamu hujawahi kukisikia. Kuna kitu utaelewa. Kwa Mazinge unaposema huyo ndio namwabudu, ndio. Msomaji, Qur'ani 53:32.
Nivo. Qurani 53
32 na 2.
32 Quran Qur'ani inasema hivi: ambao wamejichepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu, isipokuwa makosa hafifu, hakuna aliyesalimika nayo.
Inasemaje? Ehe. Ndio.
Bila shaka Mola wako ndiye mwenye maghufira mengi. Yeye ndiye anayekujueni sana tangu alipokuumbeni katika ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu.
Ehe.
Basi msizitakase, msizisifu nafsi zenu. Yeye anamjua sana aliyetakasika na aliyetakasika na asiyetakasika.
Na asiyetakasika. Aya inamalizia Waislamu inasema basi msizitakase nafsi zenu. Kwa nini? Mmemkosa Adamu wa mwisho anayekuja kufuta na kutakasa dhambi. Kwa hiyo Mazinge, ninamwabudu yule anayeweza kunisamehe na kunitakasa dhambi.
Amina. Mwenyekiti, karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Unajua mimi waspendi sana kuchomekea chomekea maneno, wanapenda kuacha walimu, lakini nafika mahala mpaka napata tabu kidogo. Yaani huyo huyo mwanadamu, huyo huyo Mungu, kunja ngumi, koa kidogo, takbir. Sasa ndio maana kaulizwa swali, hasa huko sitaki kwenda.
Hii ni Mtoro TV.